Yu mwema kwa ameniinua, ameniinua, ameniinua kwa jina la amenikomboa, amenikomboa, amenikomboa kwa jina la oh, kwa hivyo Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Mungu yu mwema, yu mwema kwa uzima tumepata,
Haleluya, uzima tumepata, uzima tumepata kwa jina la Yesu.
tumepata, uzima tumepata kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu, tunataka kuhimidi jina lako. Tunaenzi jina lako Bwana. Bwana, tunasema wewe ni Mungu mwenye uweza na mamlaka na nguvu zote. Asante Baba kwa sababu ulitukomboa kabla ya misingi ya ulimwengu. Na katika majira haya Bwana umefunua kitabu ili tuweze kuona majina yetu yakiwa chini ya mihuri, tuweze kujielewa kama wana na binti za Mungu, mahali tulitoka, haki zetu ni zipi, kwa nini tunapitia haya maisha, na haya maisha yakifika mwisho tunaelekea wapi. Mungu wetu, ili tuweze kuishi maisha yaliyo na kusudi hapa duniani. Asante Baba, takasa mioyo yetu uweze kuondoa hatia, na kila mmoja aweze kuambatana na Bwana wetu Yesu Kristo kwa njia kamilifu. Bwana, ninakusihi Baba uweze kunyosha mkono juu ya kila mmoja ili uweze kumsaidia, kwa sababu unajua shida na changamoto na mahitaji yaliyo katika maisha yetu, na msaada wetu ni wewe Bwana. Wewe ndiwe chemichemi Bwana. Bwana, tunajilaza mbele zako ili uweze kutekeleza mapenzi yako katika maisha yetu Bwana. Tubariki hata kupitia neno lako. Neno lako Bwana liseme na kila moyo, na Bwana Yesu Kristo, kila mmoja umuinue, na kila mmoja Bwana umpatie maelekezo ili ajue namna ya kujiendesha kama mwaminio. Tusamehe dhambi zetu Bwana. Tunaomba ya kwamba uweze kuwa na hatamu juu ya maisha yetu, na ni kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Amen. Wakati tumesimama hivi, ningeomba tuweze kufungua Biblia zetu katika Wagalatia 4, Wagalatia sura ya 4, tuweze kusoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Wagalatia ni baada ya Wakorintho wa pili na kabla ya Waefeso. Tunasoma mlango wa 4, tuweze kusoma mistari 7 ya kwanza pale. Biblia inasema, lakini inasema ya kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni huyo, wewe si mtumwa tena, bali umwana, na kama umwana, basi umrithi kwa Mungu. Bwana abariki usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Ningetaka kuongea juu ya majukumu yanaambatana na ukomavu. Majukumu ambayo watoto wa Mungu wanakabidhiwa yanaambatana na vile ambavyo wamekomaa. Na Mungu huwa anaongeza majukumu vile ambavyo tunazidi kuimarika kiroho, vile ambavyo tunazidi kukomaa, Mungu huwa anaongeza majukumu katika maisha yetu. Kwa hivyo yanaambatana na ukomavu. Mtoto wako mdogo ukiwa mzazi na uweze kuwa na motokaa, mtoto wako wa miaka 5 huwezi kumpatia funguo za motokaa aende akaendeshe, kwa sababu hajakomaa aweze kudhibiti jukumu kama hilo. Huwezi kufanya hivyo kwa sababu ukifanya hivyo inamaanisha kwamba utaangamiza mtoto. Lakini wakati ambapo anafika mahali pengine, baada ya msimu anafika mahali pengine, unaweza kumtumaini ya kwamba anaweza kuendesha motokaa ama jambo kama hilo. Kwa hivyo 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 ambavyo tunafanya katika maisha ya kawaida, Baba yetu naye yeye anatukabidhi majukumu kulingana na vile ambavyo tunazidi kukomaa katika hii safari. Na haya majira tunaishi tukijua tunaishi wakati wa mwisho, ni majira ya utimilifu, mahali ambapo wana wa Mungu na binti za Mungu walio katika kimo cha Yesu Kristo wanatakikana kuonekana hapa duniani. Wakati mwaminiwa anakuja katika haya maisha, ingawa tunazaliwa katika dhambi, tunazaliwa tukiwa na potential, yani uwezo ambao umelala. Na ule uwezo ukifanywa hai na Roho Mtakatifu na nafsi yako ambayo ni mbegu ya Mungu iweze kuanza kuleta mazao, Mungu amekusudia kwamba mwisho wa jambo hilo ni kwamba hiyo nafsi itafanana na Bwana wetu Yesu Kristo. Utakuwa katika kimo cha Yesu Kristo. Kwa mfano, wakati tunaona nabii anachora ule mchoro pale wa pyramid na anasema kimo cha mtu mkamilifu, kimo hicho sio katika mwili wa binadamu. Mwili hauwezi kuwa na hayo mambo. Kimo hicho sio katika roho ya binadamu. Roho ya binadamu haiwezi kuwa na kile kimo. Kimo hicho ni nafsi. Nafsi ndio inageuzwa, inakuwa kimo cha mtu mkamilifu ndani ya Yesu Kristo. Kwa sababu kuna potential, uwezo ambao umelala pale, na huo uwezo ukikutana na Roho Mtakatifu, kwanza Mungu anakuamsha kwa kuleta neno la wakati, na kisha anahuisha na nafsi yako, na nafsi kuhuishwa, ule uwezo ambao umelala pale unaanza kujikunjua wenyewe, unaanza kuleta sura ya Bwana Yesu Kristo hapa duniani. Na ni wateule peke yao ambao wana ule uwezo wa kufanana na Yesu Kristo. Mtu ambaye si mteule hana uwezo wa kuleta kimo cha Yesu Kristo. Hana uwezo wa kuonesha sura ya Yesu Kristo. Hata kama upako utamwagika juu yake, hawezi kuonesha Yesu Kristo. Mtu ambaye anaonesha Yesu Kristo ni mtu ambaye ni mteule wa Mungu, ni wana na binti za Mungu, ni wale nabii anasema mbegu za kiroho za Baba yetu, wana ule uwezo, wana ile potential, wakihuishwa na Roho Mtakatifu wataanza kumleta Kristo katika maisha yao. Na hiyo ni sheria ya Mungu katika Mwanzo mlango wa kwanza na mstari wa 11 unasema ya kwamba hebu na kila mbegu ilete kulingana na aina yake uzima ama uhai ulio ndani yake. Uzima huo ukihuishwa na Roho Mtakatifu ndio unaanza kuleta sura ya Mungu hapa duniani. Na ningetaka ujue, na nimekuambia wakati uliopita, ya kwamba hata kabla ya kuzaliwa mara ya pili, wewe ni mwana na binti ya Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu na ni binti wa Mungu hata kabla ya kuzaliwa mara ya pili. Lakini sasa uko nje ya nafasi yako. Uko nje ya nafasi yako, lakini wewe ni mwana kwa sababu kile kinaitwa mwana ni ile mbegu ya Mungu, ile nafsi, ile chembe ya uzima, hiyo ndio inaitwa mwana ama binti wa Mungu. Na hiyo ndio inahuishwa na Roho Mtakatifu, inaanza kuleta sura ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na jambo la kwanza, unazaliwa mara ya pili, na tumeshasema wakati mwingi sana, kuzaliwa mara ya pili lazima kuwe na tukio la kiungu, kama vile ambavyo tunaona ikifanyika siku ya Pentecost, moto unashuka na unaingia ndani ya watu na unatakasa hawa watu, unaondoa asili ya ulimwengu, na ile chembe ya uzima, ile nafsi inahuishwa, inaanza kuleta Yesu Kristo. Na baada ya muda usio mrefu, Biblia inasema ya kwamba waliangalia Petro na Yohana, wakaona ni watu tu wa kawaida wasiojua mengi, lakini wana Yesu Kristo ndani ya maisha yao, kwa sababu ile chembe imehuishwa Na kwa sababu sheria ya Mungu inasema kila mbegu ilete kulingana na aina yake, na hiyo aina ni aina ya Yesu Kristo, basi wanaanza kuonesha Yesu Kristo katika maisha yao. Na kutoka hapo ndipo unaweza kukomaa. Huwezi kukomaa bila kuzaliwa mara ya pili. Na kuzaliwa mara ya pili si kuamini ujumbe wa Malaki 4:5. Nilikwambia siku nyingine, ikiwa unataka kuwa na nguvu za umeme katika nyumba yako, unafanya wiring kwa nyumba, unaweka nyaya za stima kwa nyumba, ili wakati moto wa stima utakuja upate mahali pa kupitia. Na wakati unaamini neno kwa dhati, basi umeweka nyaya, umeandaa njia ili Roho Mtakatifu akubatize. Kwa sababu Matendo 5:32 anasema Roho Mtakatifu ni kipawa kwa wale ambao wanamtii Mungu. Wanamtii Mungu kwa njia gani? Huwezi kumtii Mungu nje ya neno la wakati wako, kwa sababu nje ya neno la wakati wako hujui mapenzi ya Mungu. Unatii Mungu kulingana na neno la wakati ambapo unaishi. Na ukitii neno hilo kwa moyo wako wote, basi Mungu anakujaza na Roho Mtakatifu. Umefanya wiring, umeandaa njia sasa Roho Mtakatifu aweze kuingia ndani yako, aweze kuhuisha ile nafsi ambayo ni mbegu ya Mungu ya kiroho, na asili ambayo inakutawala hapo awali, asili ambayo imefungamana na hiyo nafsi kwa sababu ya kuzaliwa mara ya kwanza. Tulizaliwa kinyama hapa duniani, yaani tulizaliwa kwa njia ya wanyama. Ile njia ya wanyama ya kuzaa ndiyo shetani akiwa katika joka alileta katika jamii ya binadamu, tukaweza kuzaliwa namna hiyo, na hiyo ikaleta asili ya ulimwengu. Asili ya ulimwengu ikapata mwanya wa kuingia ndani yetu, na hiyo asili ndiyo nabii anasema ni mume wako wa kwanza, na hiyo ndiyo inakutawala tangu kuzaliwa mpaka wakati utazaliwa mara ya pili. Unatawaliwa na hiyo asili ya ulimwengu. Na wakati unabatizwa na Roho Mtakatifu, ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba ni roho na moto, maana ule moto ni hukumu ya Mungu juu ya hiyo asili ya kwanza. Anasema ni hukumu ya Mungu inashuka juu ya hiyo asili ya kwanza, ile asili ambayo nabii mahali pengine anasema ni nyoka. Hukumu ya Mungu wakati unazaliwa mara ya pili, moto wa Mungu unaangamiza hiyo nafsi. Samahani, hiyo asili ambayo inafungamana na nafsi. Ndio sababu mahali pengine katika kitabu cha Waebrania Biblia inasema ya kwamba Mungu ni moto ulao. God is a consuming fire. Na Mungu akiwa ni moto ulao, anaangamiza ile asili ya kwanza na kisha anajaza hiyo nafsi, mwaminio anazaliwa mara ya pili, na hapo ndipo anaweza kuanza kukomaa. Anaanza kukomaa, anaweza kunywa maziwa ya kiroho akielekea nyama. Anaanza kukomaa kwa sababu amezaliwa mara ya pili. Huwezi kukomaa bila kuzaliwa mara ya pili. Huwezi kukomaa ukiwa kule jangwani. Caleb hangerithi mlima wake akiwa kule jangwani ama akiwa Kadesh Barnea. Lazima angevuka Yordani aingie ng'ambo ile nyingine aweze kurithi mlima wake. Na hivyo ndivyo ilivyo na mwaminio, unazaliwa mara ya pili. Utakutana na watu katika ujumbe ambao wanakuambia hakuna kitu kama ujazo wa Roho Mtakatifu kama siku ya Pentecost. Ya kwamba siku ya leo tunampokea Roho Mtakatifu akiwa ni kile kitabu. Tunakula kile kitabu, huyo ndiyo Roho Mtakatifu, na ukile kile kitabu namna hiyo, basi hata unakuwa juu sana kuliko mitume. Hiyo ni theology. Hiyo ni theolojia, sio neno la Mungu. Mungu anabatiza na Roho Mtakatifu vile vile alivyofanya siku ya Pentecost. Isipokuwa ili Mungu akubatize na Roho Mtakatifu siku ya leo, unaamini ujumbe wakati huu. Huwezi kubatizwa kwa Roho Mtakatifu kwa vile unasoma kitabu cha Matendo. Huwezi, hiyo ni historia. Hiyo inakuonesha vile Mungu alifanya kazi, na ile ni pattern ya kukuonesha vile Mungu anafanya kazi. Ya kwamba ili tuweze kuwa na kile kitabu, tuweze kuwa na kanisa la Alpha, mwana wa Adamu alijifunua, Yesu Kristo, Mungu akiwa ndani ya mwili. Na baada ya kujifunua, alipoenda Calvary na akatolewa sadaka, akafa na akafuka, ni yeye alirudi tena siku ya Pentecost, akabadilisha kinyago, akaja akakuta wale ambao walimwamini akiwa na mwili, akawajaza kwa Roho Mtakatifu. Na hiyo inakuonesha pattern ya Mungu. Lakini siku ya leo hutapata Roho Mtakatifu eti kwa sababu ya kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume. Hiyo ni historia tunasoma pale. Hiyo ni historia, na hiyo historia inakuonesha vile Mungu hufanya kazi, kwa sababu hana kivuli cha kubadilika, na yeye ni jana, leo na hata milele. Lakini Mungu aliye hai yuko wapi siku ya leo? Katika ujumbe ambao umefunuliwa. Amejifunua tena kama mwana wa Adamu, na wale wanaamini mwana wa Adamu kwa dhati Basi anarejea akiwa Roho Mtakatifu anaingia ndani yao, waweze kuwa na siku yao wa Pentecost, waweze kuzaliwa mara ya pili, vile ambavyo mitume walizaliwa wakati wao. Unazaliwa mara ya pili na kutoka hapo unaanza kukomaa. Na wakati ambapo unaanza kukomaa, unapitia majaribu na unaimarika kiroho na unalishwa neno na uko chini ya walimu. Unaona, maandiko yanasema ya kwamba mwana ingawa ni mrithi wa mambo yote, yuko chini ya walimu mpaka wakati ambao umeamriwa na baba. Yuko chini ya huduma tano mpaka wakati ambapo atakomaa. Nadhani tunaona mambo hayo. Mambo hayo yako katika Biblia. Paulo anaongea hayo mambo katika sehemu mbalimbali. Sasa Mungu anakukabidhi majukumu kulingana na vile ambavyo unakomaa. Kuna watu ambao wanataka wakiamini ujumbe kesho yake waweze kuhamisha milima, kwa sababu wamesikia kuna uwezo wa kunena neno ambao huwa tunaita mvuto wa tatu. Wangetaka kuhamisha milima kesho yake, jambo ambalo haliwezekani. Nabii anasema wakati alihubiri ujumbe huu wa kufanywa wana wenye mamlaka, anasema angalia ule upuzi ambao unatekelezwa na Wapentekoste. Mtu anatoka kwa baa leo hii, anashuhudiwa, anasema ameokoka. Mtu ametoka kwa baa, klabu cha pombe, na anakuja kanisani, na kesho anasimama pale nyuma ya mibara, wanampatia nafasi ya kuhubiri pale, na wanamuita mwana wa Mungu aliyedhihirishwa. Nabii anasema ni upuuzi. Hata hajajaribiwa na neno kujua kama atasimama. Wewe fikirie, watu wanakuja, wengine wanaamini ujumbe, wengine hawasimami, wanaanguka, wanaachwa kando ya njia. Unaona, hawaendelei na hii safari. Na unataka Mungu awapatie upako wa kufanya mambo makubwa, mtu ambaye hatamaliza safari. Lazima tujaribiwe, lazima tukomae. Angalia wale wote ambao walipatiwa majukumu, uangalie mtu kama Joseph. Joseph, sina wakati wa kueleza haya mambo kwa details, nitapita juu juu kwa sababu ya wakati. Joseph wakati alipatiwa koti lile na baba yake, alianza kujiona katika mamlaka. Kwa hivyo inamaanisha kwamba yeye katika ile pyramid alikuwa pale chini katika imani, lakini tayari anaona jiwe la kilele pale juu. Na hiyo ni kumaanisha ya kwamba anajiona katika kufanywa mwana mwenye mamlaka, adoption. Kwa sababu yeye alianza kupata ndoto akiwa katika mamlaka, ndugu zake wakimsujudu na mambo kama hayo. Lakini jambo hilo ambalo alikuwa anaona halikufanyika hapo, kwa sababu lazima akomae. Hata inawezekana wakati alikuwa anaambia ndugu zake vile watakuwa chini yake, huenda alikuwa anawaambia hivyo akiwa na kiburi, kwa sababu ameona ndoto ambayo itamweka katika mamlaka na hawa watakuja kumtaka msaada. Labda attitude yake akielekea hawa ndugu, labda mtu alikuwa na kiburi na kufurahi sana ya kwamba wengine watakuwa chini yake, na Mungu angetaka kung'oa hilo jambo ili usiwe na kitu cha kujivunia. Paulo anasema ya kwamba hatuna kitu cha kujivunia isipokuwa msalaba wa Yesu Kristo, hakuna kingine. Na unajua tukiongea juu ya msalaba inamaanisha ya kwamba kile ubinadamu ndani yako umeondolewa kabisa, hakuna kitu unaweza kujivunia, ni Mungu tu anatawala katika maisha yako. Kwa hivyo Joseph, ili aweze kupata hili jukumu kuu sana la kuwa mtawala kule Misri, la kuweza kuhifadhi nafaka na kuweza kuokoa walimwengu wasiangamie na kutawala watu wote kule Misri akiwa chini ya Farao, lazima angekomaa afikie hiyo nafasi. Mungu amemuonesha mahali ambapo kilele chake kitakuwa, lakini baina wakati anaona jambo hilo pale mwanzo na wakati atajipata mahali hapo, lazima akomae ili ahitimu kuingia katika hiyo nafasi. Najua si kama walimwengu ambao wanatumia ufisadi na njia za mkato, shortcut. Mungu hana shortcut. Akisema utapitia njia fulani ili uweze kukomaa, ili uweze kuona tabia ya Yesu Kristo, hapana jambo jingine utafanya, lazima utapitia pale. Kwa hivyo Joseph akauzwa na ndugu zake, kwanza akachukiwa kwa sababu ni mtu wa kiroho. Lazima utachukiwa, eh? Ujue hiyo ni sehemu ya kukomaa, kuchukiwa bila sababu. Akachukiwa, akauzwa kule Misri. Historia inasema alikaa katika nyumba ya Potifa miaka 3, na akajaribiwa na mke wa Potifa, na wakati alikosa Kutekeleza mapenzi ya mke wa Potifa, akasingiziwa, akapelekwa jela. Historia inasema, hiyo ni historia, Biblia hutaona akisema hivyo. Alikaa miaka 10 katika jela. Na wakati amekaa pale akiwa na wafungwa wengine, kulikuwa na wawili ambao walikuwa ni watumishi wa Farao, wamemkosea Farao kule, ameghadhibika nao, wakafungwa wakaletwa mahali ambapo Joseph alikuwa, na wakakaa nao pale miaka 8. Na siku moja, kwa sababu Joseph amepata mamlaka pale, wakati anapita pale akaona wana huzuni sana. Akauliza, kwa nini mna huzuni namna hii? Wamepata ndoto lakini hawajui maana yake. Basi akamwambia, basi mnaweza kuniambia ndoto kwa sababu tafsiri hutoka kwa Mungu. Na wakasema ndoto zao. Mmoja tunajua kile kilifanyika, aliuawa. Mwingine akarejeshwa katika kazi yake ya kuhudumia Farao, kumletea divai. Na sasa wakati huyu ambaye alirudi katika nafasi yake alipokuwa natoka kwenye gereza, Joseph akamwambia, na ukifika kwa Farao tafadhali unitetee pale, kwa sababu mimi ni mtu ambaye hana hatia, nilitolewa katika nchi yetu nikaletwa huku na sina hatia. Yaani kile alikuwa anafanya, sikiza hapa, alikuwa anafanya connection, kwa sababu kuna mtu anajua na huyo mtu yuko karibu na Farao. Sasa ni connection kama zile zinafanya kazi katika maisha ya kawaida. Ati unajua nani katika hiyo idara ya serikali, unifanyie connection nipate tenda na nipate hiki na kile. Joseph alikuwa anafanya hivyo, anatafuta connection. Na hiyo connection haikufaulu kwa sababu hayakuwa ni mapenzi ya Mungu atoke saa hiyo. Na huyu mtu wakati aliambiwa haya maneno, alipofika kule, Biblia inasema yale maneno aliyoambiwa na Yusufu akasahau mara moja, mpaka miaka 2 ikaisha. Na wakati miaka 2 imeisha, ndipo sasa Farao anaota. Na Farao alipoota akawa na shida sana, kwa sababu hana mtu ambaye anaweza kumueleza maana ya ndoto hiyo. Ndipo huyu mtu akasema, nakumbuka dhambi zangu. Kuna kijana Mwebrania tulikuwa naye kule kwenye jela, na alikuwa ameniambia nikitoka nimtetee, na nikasahau. Alisahau kwa sababu hayakuwa ni majira ya Mungu, kwa sababu hiyo miaka 2 bado ilikuwa inahitajika kung'oa mambo fulani katika maisha ya Yusufu. Na si unaona kama Mungu anafanya kazi, huwezi kutumia njia ya kibinadamu. Connection utajaribu na itashindikana, kwa sababu Mungu kuna mambo anataka kung'oa katika maisha yako. Yeye ndiye alimwambia Ezekieli, utalala kwa upande mmoja siku 390. Na hazikupunguka, ilibidi afanye hivyo. Na baada ya kulala siku 390 utageuka upande huu mwingine. 390 ni kusimamia nyumba ya Israeli, na hizi zingine hapa ni kusimamia nyumba ya Yuda. Huyo ni Mungu anafanya hivyo. Na mwisho wakati Yusufu amekomaa, Mungu akamtoa pale, akapata mamlaka. Alipopata yale mamlaka, unaweza kuona alikuwa na ile tabia ya kiungu, kwa sababu kwanza hakutafuta ndugu zake waangamize wale ambao walimuuza. Hakutafuta mke wa Potifa ambaye alimsingizia, hakutafuta Potifa, na hata hakutafuta huyu mtu muotaji huyu ambaye alienda akasahau amtese kwa sababu alisahau, alimtuma na huyu hakwenda kuwasilisha maneno yake wakati unaofaa. Alikuwa ameshapita mambo hayo yote na alikuwa hana kinyongo na mtu yeyote. Kwa hivyo, kwa sababu amekomaa namna hiyo, basi Mungu akamkabidhi jukumu. Joshua alihitaji kukomaa. Joshua alikuwa anakaa katika miguu ya Musa. Hiyo inamaanisha kwamba alikuwa ni mwanafunzi wa Musa, ili aone vile ambavyo huduma inaendeshwa. Na ndiyo sababu wakati Musa alifika kuondoka, alikuwa amekomaa hivi kwamba angeweza kuchukua ile nafasi, na mahali ambapo Musa amefikisha watoto, Yoshua awachukue kutoka pale, awavushe katika mto Yordani, waweze kuingia na aongoze vita vya kurithi pale akiwa chini ya Roho Mtakatifu, waweze kuingia katika nchi ya ahadi na kuweza kuteka nchi yao. Alipata hilo jukumu kwa sababu baada ya kuwa katika miguu ya Musa kwa muda, alikuwa amekomaa na anajua namna ya kuendelea ya kufanya mambo. Ni pale nabii anasema katika unabii ya kwamba bi harusi ana nia ya Kristo, lakini hakuwa na hiyo nia wakati nabii alitoa unabii huo. Hakuwa na hiyo nia. Lazima uelewe huu ni unabii kwa siku za baadaye, wakati ambapo tunaishi hapa. Bi harusi ana nia ya Kristo, kujua vile Kristo anataka bi harusi atende na neno. Ule ulikuwa ni unabii, si kwamba wakati huo bi harusi alikuwa na nia ya Kristo. Lazima tuelewe wakati Mungu anaongea akitoa unabii, Na wakati ambapo mambo yanatendeka wakati huo. Unaweza kuangalia watu wengine kama Daudi. Daudi hakujua yeye ni mfalme, lakini siku moja Mungu akamuita na akapakwa mafuta, lakini hakuketi kwenye enzi. Ilichukua miaka kama 13 ya kukimbizwa kila mahali na Sauli. Na alikuwa na nafasi ya kuua Sauli mara mbili ili aweze kuwa ni mfalme. Unaona? Lakini anaangalia, naona huyu Sauli ni Mungu alimweka pale, hata kama ni mapenzi ya kuruhusiwa, na kama itabidi niue mtu ndio niwe mfalme, inamaanisha kwamba hata kuendelea kuwa mfalme itabidi nifanye juhudi kuhifadhi hiyo nafasi, vile ambavyo nimefanya juhudi nikaua mtu nikaingia pale, itabidi iwe ni juhudi za kibinadamu kuhifadhi nafasi hiyo ama kudumisha nafasi yangu kama mfalme. Kwa hivyo yeye hakuua Sauli, anatoka hapa anakimbia pale, anakimbia pale. Lakini ujue wakati ambapo mwaminio anapitia mambo hayo, si kwamba ni Mungu anakutesa, kwa sababu mara nyingi tunapata wazo ni Mungu ananitesa. Kama ndugu mwingine ambaye aliniambia, mimi ninajaribu hiki, ninajaribu hiki, ninaona hakuna kitu kinaendelea, na hapa ni Mungu ananisumbua. Hapa ni Mungu ananisumbua. Ndugu mwingine aliniambia hivyo, hata Mungu anamsumbua. Mungu hasumbui mtu wa ndugu. Mungu wakati anaachilia majaribu katika maisha yako, anaachilia hayo majaribu si akutese hata kidogo, na anaachilia hayo majaribu kwa faida yako. Tulizaliwa kama mawe ambayo yametolewa katika kware na hayajachongwa yaweze kuwa laini, hayajalainishwa. Sasa wakati anaachilia jaribu hili na jaribu lile, ni lile jiwe ambalo limetolewa katika kware linalainishwa liweze kuingia katika mjengo. Maana Petro anasema ya kwamba sisi ni mawe yaliyo hai, na haya mawe yanahitaji kuchongwa yaweze kuingia katika ule mjengo, kwa sababu mjengo ni kanisa la Mungu aliye hai, na wewe ni jiwe lililo hai katika ule mjengo. Mungu hatesi watoto wake, anaachilia majaribu, na hayo majaribu ni ya kunyosha tabia yako ifanane na Yesu Kristo, lile jiwe kuu la pembeni. Nadhani tunaona jambo hilo. Na mwisho wa haya mambo, basi Sauli akauawa na Daudi sasa akawa mfalme wa Israeli. Hakufanya juhudi aweze kuwa mfalme kwa sababu alikuwa ameteuliwa hiyo nafasi. Mungu akitaka ufanye jambo, usianze schemes, usianze mipango ya kibinadamu na hii hila na hii na hili jambo uweze kuchukua hiyo nafasi. Usifanye mambo kama hayo, kwa sababu ikiwa Mungu anakusudia kwamba jambo ni lako, basi atakuweka mahali pale kwa sababu ni yeye amekuteulia. Hakuna mipango utafanya hapa na scheming na shortcut na mambo ambayo yanafanywa na watu wa ulimwengu. Hakuna mambo kama hayo utahitaji kufanya. Utahitaji tu kutembea kwa uaminifu na kutii neno kama unavyolijua, na vile ambavyo Mungu anafunua neno, unazidi kutembea katika ule mwanga, na kisha Mungu atakuweka katika ile nafasi. Hilo ndilo unahitaji kufanya, kwa sababu tumekuwa na watu ambao wamejiaibisha na wakaleta aibu kwa jina la Yesu Kristo. Mtu anakimbia sana kwa sababu anataka kuonesha watu ana ule uwezo wa kunena neno katika ule mvuto wa tatu, na anaenda mochari, anasema mtoto wa ndugu ambaye amekufa, Mungu alinionyesha huyu hatazikwa, atafufuliwa. Na anaenda anaambia mtu wa mochari ya kwamba Mungu ameniambia huyu atafufuka. Basi mtu wa mochari anatoa na anafunua mwili wa mtoto, na watu wako pale mpaka walimwengu, waaminio wako pale. Nasema, Baba, kulingana vile ulinionyesha, hebu na huyu afufuke. Na hakuna kitu kinafanyika kwa sababu Baba hakumuonesha. Sasa anachanganyikiwa akiwa pale, anashindwa aelekee wapi, anaangalia huku na huku, hana jawabu. Anasema labda si huyu. Na unajua Mungu hawezi kukudanganya. Mtu wa mochari anasema tufunike. Unajua yule hana subira, funikeni tu. Naona jina la Bwana Yesu Kristo linaaibishwa kwa sababu ya hamu ya mtu. Hutakiwi kufanya mambo kama hayo. Unatakiwa kutembea kwa uaminifu kwa neno vile Mungu amelifunua. Na Mungu akitaka ufanye jambo, basi hakutakuwa na kung'ang'ana. Hakutakuwa na kung'ang'ana ama kutengeneza mipango ya kibinadamu. Haitakuwepo hata kidogo, kwa sababu Mungu akikwambia utekeleze jambo fulani, atasimama nyuma yako na litatendeka kwa sababu wewe anakutumia. Biblia inasema ya kwamba yeye ni mzabibu na sisi ni matawi. Na kazi ya mzabibu ni kutia nguvu katika matawi ili matawi yaweze kufanya kazi ya mzabibu. Wakati unaona kitabu cha Matendo, Tunaona ya kwamba hawa waaminio ni matawi. Injili nne ni ule mzabibu, Yesu Kristo. Kitabu cha Matendo ni matawi ya ule mzabibu. Na wakati unaona maisha yao na matendo yao ni matunda ya mzabibu yakiletwa na yale matawi, na matawi ni waaminio. Walitiwa nguvu, na kisha wakati walitiwa nguvu siku ya Pentecost, wakawa ni watu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wakati mwingine Paulo angetaka kwenda kule Asia kuhubiri, na Roho Mtakatifu anamwambia usiende hapo. Basi anasimamishwa, na usiku huo anapata ono, anaona mtu anaitana kule Makedonia. Na anajua Mungu hataki niende kule, anataka niende Makedonia, kwa sababu kule nilikuwa nakusudia kwenda hamna kondoo, kondoo wako kule Makedonia. Ni watu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ni matawi yakiongozwa na uzima wa ule mzabibu. Ndio sababu Biblia inasema wale ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu ndio wana wa Mungu. Mtu kama Elisha. Elisha hakubadilisha vazi la Eliya. Ilibidi akomae mpaka atoshee katika lile vazi, si abadilishe vazi limtoshe, ni yeye akomae ili aweze kutoshea katika lile vazi. Kwa hivyo alimfuata Elisha akiwa ni msaidizi, Eliya akiwa ni msaidizi wake, na kuona vile ambavyo huduma inaendeshwa. Akafika mahali ambapo sasa alikuwa amekomaa kutosha, mahali ambapo lile vazi lingemtoshea. Si yeye ajaribu kubadilisha lile vazi limtoshe, lakini ni yeye akomae atoshee katika lile vazi. Na ndio sababu wakati Eliya aliondoka, yeye ndiye alichukua mahali pake. Kumbuka wakati Eliya alikuwa katika mapango, Mungu alimwambia wakati anafika mwisho wa maisha yake, akamwambia sasa ufanye hivi, urudi vile umetoka, umekuja, na kuna watu watatu ambao wanataka utie mafuta. Elisha achukue nafasi yako kama nabii, na Hazaeli awe mfalme wa Syria, na Jehu awe mfalme wa Israeli. Lakini Elisha achukue nafasi yako kama nabii. Unaona? Kwa sababu Elisha lazima angefika mahali akomae, na akikomaa angechukua nafasi ya Elija aweze kuendeleza ile huduma. Namna siku ya leo ile huduma Mungu alianza na ndugu Branham haikufa, inaendelea ndani ya biharusi. Yeye ndiye anachukua mahali pale, sio madhehebu na sio Billy Graham na sio Oral Roberts. Hiyo nafasi ambayo nabii alikuwa amesimama ni biharusi anasimama pale akiwa na roho yule yule. Lakini biharusi lazima akomae. Nabii mwenyewe ili aweze kuingia katika huduma yake ya kufunua mihuri saba, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa hasa kazi yake duniani. Safari yake ilikuwa ndefu. Akiwa na miaka 7 kaambiwa usiharibu mwili, kuna kazi utafanya baadaye. Alielekea hivyo, akaokolewa, akajazwa na Roho Mtakatifu nyuma ya nyumba ya makaa, coal shed. Kujazwa na Roho Mtakatifu si kusema unajua kila kitu. Na hapo unielewe vizuri. Kujazwa na Roho Mtakatifu sio kusema unajua kila kitu. Ati kwa sababu umejazwa na Roho, sasa unajua kila kitu na umekomaa. Wewe ni mtoto wa kiroho. Kitu kizuri ni kwamba umeingia ndani ya ufalme, lakini wewe ni mtoto wa kiroho. Nabii alijazwa na Roho Mtakatifu mwaka 33 nyuma ya nyumba ya makaa kule kwa coal shed. Amejazwa na Roho Mtakatifu. Lakini mengi sana hakuyafahamu. Wakati maono yanakuja, anaabua na wahubiri wengine ni shetani na anaamini. Anasema singetaka kuwa na uhusiano na shetani, na ana Roho Mtakatifu. Nabii mwaka 57 katika ujumbe Hebrews anasema mwili wa Theophany hauna mikono, ukitoka hapo uende ng'ambo ile nyingine huwezi kukumbatia ndugu yako ama dada, kwa sababu ule mwili unaweza kufanya hivyo uko kaburini. Na ana Roho Mtakatifu. Unaona? Si kusema unajua mambo yote siku ya kwanza. Na sitaki nisisemi haya ili ndugu Branham anaonekana vibaya, sura yake itokee vibaya, ya kwamba kuna mambo hakuwa anaelewa. Hapana, nataka nikuoneshe ya kwamba kuna safari ya kuenenda. 1960 nabii akahubiri ujumbe wanawali 10, 10 virgins. Akasema na mnajua yule farasi wa kwanza katika muhuri wa kwanza, yule farasi katika Ufunuo 6, mnajua ni Roho Mtakatifu katika kanisa la kwanza akiweka upendo katika mioyo ya waaminio. Mihuri ilipofunuliwa akasema it is Satan Superman, yule mpanda farasi wa shetani. Na akisema hivyo katika 10 virgins alikuwa na Roho Mtakatifu. Wakati nabii alikuwa anaongea juu ya muhuri wa 5 kabla ya mihuri 7 kufunuliwa, nafsi chini ya madhabahu, akasema ni wafia imani, ni mitume na watu wa Kolumba, wale wa Kristo waliozaliwa mara ya pili waliuawa kwa ajili ya imani na ana Roho Mtakatifu. Mihuri 7 ilipofunuliwa, Nabii akaambiwa, angalia vizuri hawa watu. Hawa watu sio Wakristo, ni Wayahudi ambao walikuwa chini ya sheria, na ndio sababu wanataka kisasi kwa ajili ya ile damu ilimwagwa kule. Kaambiwa, angalia Stefano hapa. Unajua anaona maono. Stefano anapigwa na mawe na wale wanamuua, hasemi waangamizwe, anasema wasamehewe, kwa sababu walikuwa chini ya agano la neema, lakini hawa wako chini ya sheria. Kaambiwa hao si Wakristo, wangekuwa Wakristo wangefanya kama Stefano na nabii na Roho Mtakatifu. Kuonesha ukijazwa na Roho Mtakatifu hujui kila kitu saa hiyo. Wewe ni mtoto ambao sasa utaanza kukomaa ukiendelea katika hii safari. Na wakati Yesu alisema ya kwamba Roho akija ataongoza kwenye kweli yote, hakusema utaongozwa kwenye kweli hiyo yote kwa siku moja. Hakusema hivyo. Alisema tu utaongozwa kwenye kweli yote, na itachukua muda. Itachukua muda kukomaa. Kwa hivyo mwishowe akatembelewa na yule malaika kwenye mapango, akapatiwa huduma ya kwanza, mvuto wa kwanza na mvuto wa pili, uponyaji na ile ishara ya Mesia, kuona siri za watu. Na hiyo wakati aliambiwa ya kwamba kuna kazi utafanya ukiwa mtu mkubwa, haikuwa hiyo. Haikuwa hiyo, haikuwa kazi. Hiyo ilikuwa ni maandalizi tu, lakini kazi ilikuwa ni kufunua ile mihuri saba. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake hapa duniani. Na mwishowe wakati alikuwa anaenda kufunua ile mihuri saba, kuna ndugu alimuona kama vile Yesu alionekana katika Mathayo 17 katika mlima wa kugeuzwa, mwana akiwekwa katika nafasi yake katika mamlaka. Na mpaka huyo ndugu Roy Robertson akamuuliza ndugu Branham, katika Biblia kuna mahali kuna wingu na kuna mlima, kwa sababu nilikuona umechukuliwa na wingu na umepelekwa kwa mlima. Nabii akamwambia hiyo ni Mathayo 17. Ni kwa sababu ilikuwa ni kufanywa mamlaka kwa ndugu Branham, kuwekwa katika nafasi yake kama nabii wa Malaki 4. Si tu mtu wa kufanya miujiza na kuona siri za mioyo ya watu, ni mtu wa kufunua neno la Mungu, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Neno hilo ndilo lilikuwa linahitaji kufunuliwa, kwa sababu ni hilo litarejesha mioyo yetu iweze kurudi katika imani ya baba zetu, na neno hilo litaleta ukombozi mkamilifu mahali miili yetu itageuzwa. Nabii alikomaa mpaka akafika mahali hapo, akapatiwa hayo majukumu kwa sababu amekomaa, na akawa ni mganda wa kwanza. Nabii harusi lazima akomae vile ambavyo nabii alikomaa. Unaitwa na neno ambalo limefunuliwa, si Upentekoste, na hilo neno likikuita unazaliwa mara ya pili, lakini kuna safari na kuna mwendo. Kuna mengi utapitia. Kuna safari na kuna mwendo. Hebu tusome nukuu moja ya ujumbe hapa. Nilikuwa na nukuu mbili lakini sitaweza kusoma zote mbili. Anasema kwanza, kanisa la Kipentekoste siku ya leo Mungu hawezi kulitumia hata kidogo kutimiza jukumu lake la wakati wa mwisho, to carry out the Great Commission. Hebu tusome kwa haraka. Kwanza tusome kidogo tu. Tusome kwanza, huu ni ujumbe unaitwa Muungano wa Siri wa Bwana Harusi na Bi Harusi. Hebu tusome nukuu hizi mbili, si ndefu sana. Pamoja, sehemu moja nabii anasema hivi, Muungano wa Siri aya 279, anasema we all know that the modern church, anaongea juu ya kanisa la kilimwengu wa Pentecost na wengine, in its present condition and its present state, katika hali yake ya sasa, is in no condition to finish up the great commission that God gave the church for this day. Kanisa la kilimwengu hawana uwezo wa kutimiza hili jukumu. Na anauliza, how many Pentecostal can say amen to that? Najua alikuwa anahubiri katika kanisa la Jack Moore ambaye ni Mpentekoste wa Oneness, wale wanaitwa Jesus Only. Na kisha anasema hivi katika huo ujumbe, hebu tusome paragraph ama aya 303, 303, Katika ujumbe huo huo anasema hivi, anasema 303, God had to open up those seven seals. Ilibidi Mungu afunue hiyo mihuri saba, not in a denomination, sio katika madhehebu. I have always been against it. Nimekuwa kinyume na madhehebu kila wakati, but out of the denomination. Nje ya madhehebu, he might take a bride, not a denominational bride, ili aweze kumchukua biharusi, kumtoa biharusi ambayo si wa kidhehebu. He couldn't do it. Hawezi kuchukua dhehebu kuwa biharusi. It is against his own word. Ni kinyume na neno. He opened those seven mysteries in there.
Alifungua zile siri saba, kusema mihuri saba, that shows forth, brings forth those things that has been hid since the foundation of the world, ili aweze kuleta yale mambo yamefichwa kutoka misingi ya ulimwengu, might be revealed in the last days to sons of God. Mambo haya yafunuliwe wakati wa mwisho kwa wana na binti za Mungu. They brought forth now before the people this a denominational bride. Hizi siri zinaletwa kwa huyu biharusi ambaye si wa kidhehebu. Siri za Mungu zinaletwa kwake, hazingeletwa kwa Wapentekoste. Na wakati hili jambo linaletwa kwa biharusi, analetewa siri hizi aweze kumaliza kazi ya Mungu hapa duniani, to wind up the commission. Jukumu la Mungu hapa duniani na kanisa litamalizwa na huyu biharusi. Makanisa haya ya ulimwengu, unajua wanaenda katika muungano wa makanisa ya ulimwengu ili waweze kupokea chapa ya mnyama. Lakini kazi ya Mungu aliye hai hapa duniani inamalizwa na huyu biharusi. Mihuri saba ikafunuliwa na Mungu anakuita. Na Mungu akikuita ukasikia jina lako, siri ya Mungu ikifunuliwa ni jina lako linaitwa. Na wewe ukaitika na unakuja unafika mahali unazaliwa mara ya pili, na hiyo ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Ukijazwa na Roho Mtakatifu si kusema umeadhimishwa kama mwana wa Mungu siku hiyo. Wewe ni mtoto wa kiroho, lakini uko ndani ya ufalme. Sasa lazima uanze kukomaa, na ndio sababu unalishwa neno. Unalishwa neno uweze kukomaa, kwa sababu wewe ni mtoto wa kiroho, umezaliwa mara ya pili, lakini wewe ni mtoto. Unahitaji kuweza kukomaa. Na wakati unakomaa unaanza kujua njia za Mungu, njia za baba yako. Kama wakati nabii alisikiza the mother in law, mama ya mke wake, kuliko Mungu. Mungu anamwambia enda miongoni mwa Pentekoste ukahudumu pale, lakini mama ya mke wake, mamake mke wake akasema huwezi kuchukua binti wangu na umpeleke miongoni mwa watu ambao ni takataka. Yule mama alikuwa anaita Wapentekoste takataka, na wakati huo Wapentekoste walikuwa na uzima. Na pia akaogopa, baadaye ya kusikiza Mungu akasikiza mama mkwe. Mungu akamuonesha, sasa nataka ujue lazima unisikize kuliko wengine wote. Nitaondoa huyo mke katika dunia, nitaondoa mtoto. Akaingia katika majaribu makubwa sana, na ndio sababu mara mbili alijaribu kujitoa uhai. Na haya yalikuja kwa sababu ni Mungu anataka yeye ajue njia za Mungu, ya kwamba Mungu akisema jambo, sasa usisikize mwingine, ufanye vile Mungu amesema. Anajaribiwa na pesa hapa, anajaribiwa na kupata sifa na mambo mengi. Mambo hayo yote. Kwingine kulikuwa na uchungu sana, lakini hayo yote ilikuwa ni sehemu ya kumfanya aweze kujua njia za Mungu. Unaweza kujua nafasi yako ndani ya Kristo, kwa sababu huwezi kuwa na imani kamilifu mpaka ujue nafasi yako ndani ya Kristo. Huwezi kujua kuwa na imani kamilifu kwa sababu ya kujua nafasi ya mwingine. Lazima ujue nafasi yako ndani ya Kristo. Unaanza kushinda ulimwengu. Kuna majaribu matatu. Biblia inasema kuna majaribu matatu. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 17, tamaa ya macho. Unaona watu wanaona mambo mengi sana, wanatamani haya mambo, lakini kupata haya mambo inabidi sasa ulegeze neno. Tamaa ya mwili. Mwili huu una tamaa nyingi sana. Esau aliangushwa na tamaa ya mwili ya chakula. Daudi aliangushwa na tamaa ya mwili. Unaona, kwa sababu alimuona yule mwanamke pale. Na kiburi cha maisha, yaani kutaka kuwa na nafasi katika haya maisha, mtu wa heshima, mtu ambaye ana sifa na jina na anasifiwa na watu. Lazima tushinde haya mambo yaweze kuwa chini ya miguu yetu, ili tuweze kuingia katika haya majukumu makuu ambayo Mwenyezi Mungu ametuahidi. Lazima tuweze kuelewa mwili wa siri, the mystical body, ya kwamba wewe ni sehemu ya mwili, ndugu yako pale aliyezaliwa mara ya pili ni sehemu ya mwili, dada yako pale aliyezaliwa mara ya pili ni sehemu ya ule mwili. Tuweze kuheshimiana na tujue kila mtu ana nafasi yake. Kama yule dada nilikuwa nakwambia, anafunga sana hali chakula ili aweze kutoa pepo, lakini hana uwezo. Na akamwambia nabii, ndugu Branham, tunajaribu kutoa pepo, tumefunga chakula hapa, tumefunga kula siku kadhaa, hatutoi pepo. Kasema haifanyi kazi namna hiyo. Kuna watu ambao wako uwanjani mahali ambapo wanakabiliana na pepo, na hawa wanahitaji nguvu. Sasa wewe ukiomba hapa, Mungu anawapatia neema wakiwa pale. Na hutasikia vibaya useme ya kwamba mimi ndio ninafunga, upako unashuka lakini siwezi kutoa pepo. Wewe umefanya kazi yako.
Umeomba na Mungu akaleta neema juu ya mtumishi aliye katika uwanja, kwa sababu ni mwili mmoja na umefungamana. Unaanza kuelewa vile ambavyo huu mwili unafanya kazi, kwa sababu kuna watu ambao kazi yao ni kuchoma wale wengine. Ni kama miiba. Miiba ile ya kichakani ambayo inachoma kila wakati. Anachoma huyu ndugu, anachoma huyu dada kila mahali, kwa sababu haelewi mwili ni kitu gani. Ndio sababu hata wakati wa kushiriki meza ya Bwana, Biblia inamtaka kila mmoja achunguze maisha yake, kwa sababu kama hapambanui mwili ataweza kuingia katika maafa ama ugonjwa. Wakati Anania na Safira walikufa, nabii anatuambia ni kwa sababu walikosa kupambanua mwili wa Yesu Kristo. Yaani mwili wa Yesu Kristo saa hizi ni kanisa lake. Na anakuja na nena uongo, anaona yule ni Petro na hili ni kanisa, lakini kwa kweli ilikuwa ni Roho Mtakatifu ndani ya watu. Akakosa kupambanua mwili wa kanisa. Mwili huu ni Mungu akiwa ndani ya watu wake. Lazima tupambanue mwili ili tuweze kuingia katika haya majukumu makuu. Kwa sababu mtu ambaye hapambanui mwili, kazi yake ni kuharibu ushirika baina ya waaminio. Anavunja ushirika na huyu, anachonganisha huyu na huyu, anapeleka maneno kwa huyu, anakuwa na kinyongo na huyu, na wako ndani ya kanisa. Unaona, Mungu hawezi kufanya kazi katika mazingira kama hayo. Roho Mtakatifu anafungwa na hizo hali mpaka hayo mambo yarekebishwe. Lazima tuelewe vile mwili wa kanisa ulivyo, kanisa la Mungu aliye hai, na vile unatenda kazi mpaka Kristo aweze kupata mamlaka ndani yetu. Mahali ambapo hakuna wazo chafu linapitia ndani ya mawazo yako, mahali ambapo Kristo Roho Mtakatifu ana hatamu. Nabii anasema where the Spirit of God is flowing freely in that brother and that sister. Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa uhuru wote akiwa ndani ya mwaminio. Hao ndio watu Mungu anaweza kukubali wadhihirishe haya mambo ya kuumba, ile tunasema creative power, uwezo wa kuumba. Unaona, uwezo wa kuumba, kwa sababu wamefika kuwa wana na binti za Mungu waliodhihirishwa. Hao ndio watu ambao ni sauti ya mwisho kwa kizazi cha mwisho cha kanisa, the final voice to the final age. Hao ndio wako na sauti ya ufufuo, the voice of the resurrection. Kama vile Ezekieli katika maono aliongea na ile mifupa ikaweza kurejea. Tunajua huko ni kurejeshwa kwa wana wa Israeli, na wana wa Israeli wanarejeshwa na kuokolewa chini ya baragumu ya saba. Na kila wakati ukiona baragumu ya saba na uone muhuri wa saba, kwa sababu nabii alisema muhuri wa saba na baragumu ya saba ni sawa, ila tu baragumu ni ya wana wa Israeli na muhuri wa saba ni wa biharusi wa mataifa. Lakini baragumu ya saba ni ule upatanisho, the atonement, mwanakondoo kwa Israeli, na muhuri wa saba ni mwanakondoo huyo kwa biharusi wa mataifa, to the Gentile bride. Hawa watu ambao wamefika mahali hapo, wamekomaa. Najua nimeenda nikirukaruka, ningehitaji wakati kueleza haya mambo kwa mapana, lakini hatuna wakati. Lakini nilikuwa nataka upate wazo, labda Mungu akinijalia ninaweza kuja tukiwa na wakati niweze kuyaongea kwa kina. Hawa watu ambao wanafika mahali hapo, amepitia majaribu hayo, amekomaa, amekuwa chini ya neno, anajua vile Mungu anataka afanye kazi na neno, anajua kuheshimu ndugu yake na dada yake, anajua kusamehe, anajua kuomba msamaha, anajua kutokuwa na mashindano, competition, ya kwamba huyu dada amefanya hivi na waaminio wamedhamini namna hiyo, hata mimi nitafanya hivyo, nidhaminiwe hivyo. Ameshapita hilo jambo la mashindano, kwa sababu anaelewa kila mmoja ana mahali pake, na mahali pako, wakati unatimiza mahali pako na mwingine anatimiza pake, ni mwili unafanya kazi kwa uwiano, in harmony. Ameshapita hayo mambo. Tamaa za ulimwengu zimewekwa chini ya miguu yake, na kuna kazi ya kufanywa, kwa sababu ukiangalia waaminio wengi sana, uone yale mambo wanaweka kwenye mtandao, Instagram, yale mambo mengine yote, WhatsApp na nini, unaona profile na yale mambo yanawekwa pale, unaona kiburi cha maisha kinahitaji kufanyiwa kazi. Watu wakipata mafanikio ya kilimwengu wanaweka pale. Nimenunua gari mpya, lazima watu wote wajue niko na gari. Nimeenda Dubai mwezi jana, lazima nipigwe picha katika uwanja wa ndege, na hiyo picha ndio ninaweka kwa status hapa, kwa sababu ningetaka watu waone I'm now an achiever. Sasa nimekuwa ni mtu ambaye ana mafanikio makuu. Ni kiburi cha maisha. Lazima haya mambo yafanyiwe kazi mpaka ifike mahali hakuna kitu kingine kinaonekana ndani yetu isipokuwa Yesu Kristo. Unaona?
Ili haya mambo makuu sana, hili jukumu kubwa sana ambalo Mungu alihifadhi. Unaona vile nabii aliambiwa, wakati utapata kuwa mtu mzima, kuna kazi nimekuwekea. Unaona, baadaye kuna kazi nimekuwekea. Hivyo hivyo na bi harusi. Bi harusi akikomaa afike mahali fulani, kuna kazi Mungu amemwekea aweze kuitimiza. Yeye ndiye sauti ya ufufuo. Yeye ndiye sauti ya mwisho kwa kizazi cha mwisho. Yeye ni sauti ya maji mengi. Na uwezo wa kuumba utakuwa ndani ya bi harusi. Mambo haya yote. Na yeye ndiye na ushuhuda kwa wale ambao wamepotea na ambao hawawezi kuokolewa. Ni yeye ana ushuhuda kwa hawa watu. Na haya mambo, na yeye anaweza kumfunga yule mamba kama fundo. Na haya mambo yanahitaji mtu ambaye amezaliwa na amekomaa, sio mtoto wa kiroho. Sio kusema tu niko na Roho Mtakatifu sasa haya nitafanya. Sivyo, sivyo. Nimekuonesha uko na Roho Mtakatifu, lakini kuna safari ya kutembea uweze kukomaa. Si nabii nimekuonesha yale mambo yaliingia shida katika maisha yake na alikuwa na Roho Mtakatifu. Hata wakati aliogopa sauti ya mama mkwe, alikuwa na Roho Mtakatifu. Badala ya kufuata Mungu, aliogopa sauti ya mama mkwe na alikuwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu bado alikuwa na mwendo wa kwenda. Sikusema Roho Mtakatifu anakufundisha haya kwa siku moja, kuna safari ya kwenda mpaka uweze kukomaa. Mungu na atusaidie sana. Ningetaka tufunge kwa sababu ya wakati, lakini kumbuka jambo hili, bi harusi ana jukumu kubwa sana la kufunga kazi ya Injili miongoni mwa watu wa mataifa. Lakini jukumu linaambatana na ukomavu. Lazima akomae ili aweze kutekeleza jukumu hilo. Acheni tuombe. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, asante Bwana kwa sababu ya neno. Neno hili Biblia inasema ya kwamba ni taa kwa miguu yetu, na ninaomba umwangaze kila mmoja, tuweze kujifahamu, tuweze kujua njia zako, tuweze kuelewa namna unavyotenda kazi, nafasi yetu katika mwili, tuweze kuwa na uwiano na ndugu zetu, dada zetu walio katika mwili wa Yesu Kristo. Tuweze Bwana kuzidi kukomaa katika siri za Mungu ambazo zimefunuliwa. Siri hizi Bwana ndio mkate wa uzima. Tunalishwa siri hizi tuweze kukomaa, tuweze kuwa kama Yesu Kristo. Na wakati tunamuona Yesu Kristo pale katika Injili 4, tunaona ya kwamba yeye ndiye kielelezo cha vile ambavyo ungetaka kila mwana na binti wa Mungu awe. Basi Bwana tusaidie. Tunajua uko kazini ukifanya hii kazi. Wewe ni yule mchungaji mkuu. Kila mmoja hapa unataka awe kipeo kikamilifu, na ninaomba Bwana uweze kufanya kazi hii. Yote yasiyofaa Bwana uweze kuyatoa. Wakati mwingine patakuwa na uchungu, lakini Bwana jambo hilo linahitajika. Basi tusaidie Bwana tuweze kufanana na wewe kwa ajili ya hili jukumu kuu sana ambalo Bwana unaweka mabegani mwa bi harusi. Mahitaji yetu nayajua, nyosha mkono ili uweze kutimizia kila mmoja kadiri ya mahitaji yake. Mungu wetu, tunasalimisha mambo yote mikononi mwako, nikiomba utawale maisha ya kila mmoja, na ni kwa jina la Yesu Kristo. Amen.